Namba ya mia, sio mia, ni 92. Namba ya 92, vitabu vya nyimbo za wokovu, tunaimba sote pamoja. Yesu jina hili linapita, kila jina, kila jina duniani po. Yesu, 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 Yesu jina ni maajabu, ni maajabu iliyo jina hili, jina hili lenye nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, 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 jina hili lanitia, lanitia shangwe na furaha. Jina hili, jina hili lenye nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, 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 jina hili, jina hilo lanitia shangwe na furaha. Si jingine, si jingine, jina dunia lenye nguvu, lenye nguvu, tena uzima. Yesu, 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 jina hili lalilo, lalilo, imbia malaika. Jina hili, jina hili lenye nguvu ya kuondoa dhambi zangu zote. Yesu, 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 jina hili lanitia, lanitia shangwe na furaha. Haleluya! Mnapenda jina la Yesu? Bwana wabariki sana. Hilo jina ndio limefanya tuwe hai leo. Amen, amen. Biblia ikasema ya kwamba Bwana akamkirimia jina lililo juu ya majina yote, na jina hilo si lingine, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hata kama unaweza ukakose yote, lakini kumbuka Yesu ni msaada wako. Haleluya. Tusimame basi tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 8. Sijui kama msomaji wetu yuko karibu au kama nisome mwenyewe. Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wake wa kwanza hadi wa 3. Hapana, eh? Nasoma mwenyewe. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sura mstari wa 3, Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa mbinguni, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi. Utubariki Bwana Mungu wa kanisa letu hili mwanzo hadi mwisho, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana wabariki sana. Nina neno fupi hapo tu ambalo limeandikwa ubaoni, Paul prisonnier de Christ, ambayo ni Paulo mfungwa wa Kristo. Fikiri tunajua sote hilo somo, si somo ngeni kwa wanatai, ni somo letu la siku nyingi sana hilo ambalo nabii anaongea kuhusu habari za Paulo. Amen, amen.
Na katika somo hili tutaona baadhi ya pointi chache chache ambazo nimeweka. Tutaona kwanza Paulo ni nani, alikomaa namna gani, alitembea namna gani, na baadaye tutaona mfungwa ni mtu wa namna gani. Haleluya. Na baadaye tutaona Kristo ni mtu wa namna gani. Nafikiri ni hizo pointi tatu tu ambazo tutaona katika siku hizi chache ambazo tutakuwa tukilisoma hili neno. Haleluya. Ninaendelea kuomba Mungu anipe nguvu. Amen. Mahali hapa ambapo tumesoma katika Matendo ya Mitume sura ya 8 kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 ni habari za huyu Paulo ambaye zamani alikuwa anaitwa Sauli. Haleluya. Huyu Paulo ambaye aliitwa Sauli zamani alikuwa ni kijana mzuri sana. Anasema nabii ya kwamba alilelewa katika mazingira mazuri sana ya Kikristo. Haleluya. Na wazazi wake wakampeleka kwenye shule kuu ya mambo ya kidini, ambapo kule shuleni akakutana na mwalimu mkuu sana aliyejulikana katika shule ile, aliitwa Gamalieli. Haleluya. Paulo walikuwa wanamwandaa ili kwamba aje awe kuhani mkuu, na kwa ajili ya hilo basi wakaona wampeleke kwenye shule nzuri ambapo atasoma vizuri. Wakasaulika kwamba Mungu haumpati kwenye shule. Amen. Mungu kumjua ni mpaka yeye mwenyewe tena ajifunue kwako. Amen. Lakini kwa sababu ya shule tu, hapana. Mungu ni tofauti sana na shule. Haleluya. Wakampeleka kwenye shule, Paulo akatoa ujana wake wote pale shule. Haleluya. Akawa akisoma habari za Torati. Torati ndio vile vitabu vitano vya Musa. Nafikiri mnavifahamu vizuri sana. Kwa hiyo akakutana na mwalimu mkuu. Na Biblia inasema ya kwamba huyo Gamalieli alikuwa ni mwalimu mkuu nyakati zile. Gamalieli akikuweka chini, akikufundisha Biblia, utatoka pale umeelewa. Na alikuwa mtu ambaye anaheshimika sana pale Uyahudini, kwa sababu alikuwa mwalimu mkuu, tena mwalimu mzuri, tena mtu ambaye alikuwa anajulikana na anaheshimiwa na watu wote. Haleluya. Na kila mwanafunzi ambaye alipitia katika mikono ya Gamalieli alikuwa na heshima fulani. Watu wanasema ulifundishwa na nani? Mimi nilifundishwa na Gamalieli. Hapana, huyo ana elimu kubwa sana. Sababu Gamalieli alikuwa mwalimu mzuri sana na alikuwa anaheshimiwa sana. Mzee, naomba usome kidogo. Ukitaka ujue vizuri heshima ya Gamalieli. Haleluya. Ufungue vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 5. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, wa mitume wa Yesu walikuwa wanahubiri mahali fulani. Wakati wanahubiri pale, wakaja viwete wakawaponya, wakaponya wagonjwa wengi sana. Walipoponya wagonjwa, yule mkuu wa Mafarisayo akatuma watu, nendeni mshike wale watoto pale, muwaweke gerezani. Wakaenda wakashika wanafunzi wa Yesu. Sababu siku zile kukubali Yesu kwamba ndiye Kristo ilikuwa vigumu. Haikuwa kama leo. Leo ni rahisi sana. Wewe kusema naamini Yesu ni rahisi sana. Lakini siku zile kusema unaamini Yesu ilikuwa shida. Sababu wangekupiga fimbo na wangekuweka gerezani. Wayahudi hawakuamini kabisa kama Yesu ni Kristo. Hapana. Wala hawakuamini kabisa kama Yesu ni Masia. Walisema tu huyu Yesu ni kijana mguruguru ambaye anataka kuleta uguruguru na kuharibu torati yetu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wakawa pia wanakatazwa wasihubiri jina la Yesu. Haleluya. Wakashikwa wakawekwa gerezani. Walipowekwa gerezani, amen, wako mle gerezani, malaika akashuka akafungua mlango usiku. Malaika akamwambia nendeni hekaluni mwanze kuhubiri. Wakatoka wakaenda hekaluni wakaanza kuhubiri. Basi wazee wakakutana, wale vijana wao wanafikiri kwamba wako gerezani. Wale vijana ambao tulifunga jana tutawafanyaje? Hapana, nendeni kwanza mkawaite. Wakatuma mtu aende kuwaita, kukuta gereza limefungwa, lakini kuingia ndani hamna mtu hata huyu. Wakashangaa, wakasema wale vijana walienda wapi? Walitoroka njia gani? Yule aliyetumwa akaja akasema, nilifika gerezani nakuta milango yote inafungwa vizuri, lakini ndani hakuna mtu hata huyu hata mmoja. Ha! Huko katika kuongea vile, mtu mwingine aliyekuwa hekaluni naye akaja akawakuta pale, akamwambia hapana, wale vijana ambao mnatafuta gerezani nimewaacha kule hekaluni, wako wanahubiri. Haleluya! Huwezi funga Yesu. Amen. Wanadamu wanafikiri labda anaweza kufunga Yesu. Yesu humfungi. Wakasema ale, waleteni wakuje hapa. Wakaenda kuchukuliwa kutoka hekaluni. Wakawekewa, wakaambia sasa nyinyi vijana, sisi tuliwafunga hapa jana na tuliwaambia mwache kuhubiri huyu Yesu wenu. Mbona tena kwanza mlitoka tokaje? Amen, amen.
Amen.
Mzee, unaweza basi ukaanze kusoma. Anza kusoma kwenye 30 na kwenye 30 kule.
30.
Matendo ya Mitume 5:30.
Tunasoma. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu.
Au sasa ni wa mitume wanaanza kuongea. Hebu panda juu kidogo, anza 27.
Nasoma. Walipowaleta
Walipowaleta sasa kutoka kule hekaluni ambapo walienda kuwakuta.
wakawaweka katika baraza.
Sasa wakaweka wale vijana katika baraza, wakaanza kuwauliza.
Kuhani mkuu akawauliza
Kuhani mkuu akauliza wale wanafunzi wa Yesu akisema, je,
akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu
sisi hatukuamuru kwa nguvu, kuwashika kwa nguvu na kuwaambia msifundishe kwa jina hilo la Yesu?
msifundishe kwa jina hili?
Amen. Huyu Yesu alianza kupigwa tangu zamani sana, lakini wanaompiga Yesu wanapiga hewa, sababu huwezi weza kupiga Yesu. Haleluya.
Amen.
Sikia jibu la wanafunzi.
Nanyi tazameni, mnaijaza Yerusalemu mafundisho yenu,
Nanyi Shemasi, nani mzee Funga, naomba uambie sheria nipatie mshwa.
na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu.
Na mnataka kuleta damu mtu ule, maana yake Yesu. Mnataka kuzileta juu yetu.
Petro na mitume wakajibu wakisema,
Petro na mitume wakawajibu wale watu wakasema,
imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
je, tumtii Mungu au tutii nyie? Haleluya.
Amen. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu,
Mungu wa baba zetu alifufua Yesu.
ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mtu huyu Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, ndiyo awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Na sisi tu mashahidi wa mambo haya
Na sisi wa mitume wake tuko mashahidi wa mambo hayo, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye ni rafiki wa kweli.
pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Amen.
Amen.
Endelea.
Wao waliposikia
Wale wazee katika baraza waliposikia hayo maneno, mioyo yao ikaumia sana, wakakasirika sana,
wakachoma mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua.
wakafanya shauri ili wawaue. Sasa hapa ndo nataka usikilize heshima aliyokuwa nayo Gamalieli katika nchi ya Uyahudi. Hapo ni kwenye baraza la wazee.
Lakini mtu mmoja Farisayo,
Mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati,
jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote,
mwenye kuheshimiwa na watu wote.
akasimama katika baraza.
Amen. Simama kidogo hapo. Mnaona mwalimu wa Paulo jinsi alivyokuwa, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu. Huyo si mtu wa ajabu jamani? Hivi kuna mtu hapa anaheshimiwa na watu wote? Nafikiri hata Yesu mwenyewe hajaheshimiwa na watu wote. Kuna wengine walimuita Beelzebuli, wengine walisema kijana mguruguru, wengine walisema mtoto wa mzee mrandambao, na wengine walimheshimia, lakini sio wote. Ila Biblia inasema Gamalieli. Hebu anza tena mwanzo tusikie heshima za huyu mzee Gamalieli.
Lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli,
Lakini mtu mmoja Mfarisayo aliyekuwa anaitwa Gamalieli, mwalimu wa Torati, katika Biblia ya Kifaransa wanasema un docteur de la loi.
mwalimu wa Torati,
Yaani ukisikia docteur, docteur veut dire celui qui connaît. Un docteur, c'est un spécialiste dans la loi.
Amen.
Yaani hawa kina Gamalieli, ce sont là les vieux qui restaient des années et des années en train d'étudier la loi. Donc toute leur vie était basée sur la loi de Moïse. Voilà pourquoi il était appelé un docteur de la loi. Kwa hiyo il était un grand homme. Tutasoma kwa jinsi ndugu Branham anamsifia. Anasema il était un érudit.
Alikuwa mtu mwenye akili,
Eti très intelligent.
mwenye akili sana.
Na ukifundishwa na Gamalieli unatoka pale uko promotion ya juu sana. Na ukisema tu mtaani kwamba nilifundishwa na Gamalieli, utasema voilà, huyu iko na ujuzi mkubwa sana.
Sasa hapo ni kwenye baraza la wazee. Haleluya. Endelea sasa mzee. Aha.
Mwenye kuheshimiwa na watu wote.
Na huyu Gamalieli alikuwa anaheshimiwa na watu wote. Aha.
Akasimama katika baraza,
Mzee Gamalieli mwenye kuheshimiwa na watu wote akasimama katika baraza.
akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo.
Akaambia wale wazee wenzake wote, hawa mitume batangola na mboka tutango tenge tushitengano bechwete wazee. Amen, amen. Si unaona kweli alikuwa anaheshimiwa huyu mzee.
Amen.
Akaambia wazee wenzake wote, bado wa mitume batangola na kwanza. Ole ibela undali mubwile. Ole kwanza wao mabaka. Amen. Kumbuka wale wazee Mafarisayo na kuhani mkuu ndiye ambaye alikuwa na waswali. Huyu Gamalieli alikuwa anitiwa Rabani. Rabani ni cheo kikuu kuliko rabi. Rabi ni mwalimu tu, lakini Rabani ni mwalimu wa walimu, ni mwalimu mkuu. Kwa hiyo huyu Gamalieli alikuwa na neno kubwa kuliko hata kuhani mkuu.
Amen.
Amen. Ndio maana alikuwa anaheshimiwa na watu wote. Zaidi ya hapo tena, Gamalieli alikuwa anabobea katika elimu ya dini. Ile dini ya Kiyahudi ile, wazee, les anciens qui gardaient les Écritures, parmi eux, le premier, c'était Gamaliel. Amen.
Amen.
Il était le seul qui pourrait donner l'interprétation des Écritures.
Alikuwa pekee angeweza kutoa tafsiri ya maandiko.
Gamaliel. Na Gamalieli akisema, watu wote kimya. Mpaka kuhani mkuu kimya. Mafarisayo wote kimya. Gamalieli atenda. Na huko nchi za huko ndugu wanajua kuheshimu hao wazee wa Mungu sana. Mzee wa Mungu wala ambaye anaheshimika akisema kimya, watu wote wanatii. Kwa hiyo Gamalieli wako pale mrenyo, kuhani mkuu akasema tupange chama tuwaue. Gamalieli akacheka. Akasema hapana, muache kwanza. Kama hivi. Bo, beno wa mitume, ulale kwanza amoka.
Mitume tokeni kwanza nje.
Wa mitume mtoke kwanza nje, mtuache hapa tuongee neno sie wazee. Amen.
Amen.
Gamalieli sasa akatamka neno mubaraza wa wazee. Aliwaambia, soma sasa.
Akawaambia, enyi waume wa Israeli,
Akaambia, nyinyi wazee wenzangu wanaume wa Israeli.
Jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa,
Faites attention de ce que vous allez faire de ces gens. Iweni makini sana.
Kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda.
Huyu Teuda alikuwa kijana mmoja tu ambaye naye aliinuka katika kanisa la Kiyahudi na kwanza jiita mimi ndio Yesu. Teuda akabeba watu mamia wakaenda jangwani na wote wakafa. Watu kama hawa wakosagi, watu kama Teuda. Hawangai mwite no. Hii bibi hiyo na kweli. Ile akaenda na watu wengi na wote wakaangamia. Sasa Gamalieli akawarudisha kwanza kwa Teuda. Teuda si aliinuka hapa Teuda.
Akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu,
Akijidai kwamba yeye ni mtu mkuu.
Watu wapata 400
Watu wapata 400 wakaambatana na Teuda kisha alijiinua.
wakashikamana naye,
Na wote wakapotea, wote wakaangamia.
Naye aliuawa na wote walimsadiki wakatawanyika wakawa si kitu.
Ndio. Shuka hapo chini tena wa pili na
Baada ya mtu huyu aliondoka
baada ya Teuda akaondoka Mgalilaya huyu.
Galilaya, siku zile kuliandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha
Huyu Mgalilaya naye akawavuta wengine watu kadha wa kadha nyuma yake.
nyuma yake, naye pia akapotea,
Naye huyu Mgalilaya pia naye akapotea,
na wote waliomsadiki wakatawanyika.
na watu waliosadiki huyu Mgalilaya wakatawanyika. Hivyo sasa ni Gamalieli anaongea mule mu Conseil des Anciens. Aha.
Basi sasa nawaambia,
Sasa mimi nawaambia mimi kama mzee wa maandiko Gamalieli,
jiepusheni na watu hawa,
angalisho na hawa vijana nao, muwaache hawa vijana.
waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa,
Au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, itaisha.
lakini ikiwa imetoka kwa Mungu
Lakini kama ni Mungu ndiye ametuma hawa vijana, hamuwezi kuivunja.
hamuwezi kuivunja.
Amen. Si unaona Gamalieli alikuwa mwalimu mzuri, eh? Ni mzee ambaye anajua maandiko. Akawarudisha wale wote waanzie kwa maandiko. Akamwambia hapana, wazee wenzangu, kama hawa vijana mitume hawa kina Paulo, hawa watoto wa Timotheo, hawa watoto hawa wa Mathayo, wa Andrea, kama ni Mungu hamwezi kuivunja.
Sababu kulikuyaka umoja hapa ambaye ni Teuda, alikuyaka mimi Teuda. Batu 400 wakamfuata wote. Bakaangamia. Bakaangamia. Kwa hiyo hapa nao watoto hapa Mathayo hapa, kama kazi yao ni ya wanadamu, yaani kama ni shetani au kama ni miwazo tu ya binadamu, benumune muse boyo kwelale ombele. Amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Lakini kama ni Mungu, haleluya, kama ni Mungu ndio anatembea na hawa watoto, hamuwezi weza kumzuia.
Amen.
Amen. Endelea mzee.
Lakini ikiwa imetokana kwa Mungu, hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu.
Ikiwa imetokana na Mungu, hamuwezi kuivunja. Msije kuonekana mnapingana na Mungu. Amen.
Amen.
Aha.
Wakakubali maneno yake,
Wakakubali maneno ya Gamalieli.
nao walipowaita mitume wakawapiga,
Baadaye wakaita mitume, kuliko kuwaua wakawachapa fimbo. Tona wako hapo nzoku tunayang'ananga twalishi matatu wote mpaka wako wango muyaka sasa Gamalieli amutendera lale asimupigwe fimbo. Na wewe huwezi kataa, sio vile? Siwalitaka kukuua. Na mshimu alipo tuma shimo biligange. Kila Petro akalala chini pale, bana ja fimbo.
Wakala fimbo.
Amen. Watu wamepigwa sana sababu ya kazi ya Yesu, eh? Haleluya. Sasa mzee kaishia hapo. Hapa tumesoma hiyo verse ili niwaonyeshe Gamalieli alikuwa mtu wa namna gani. Biblia inasema mtu aliyeheshimiwa na watu wote. Yaani maana aliheshimiwa mpaka katika halmashauri ya wazee wa Israeli. Gamalieli akatamka neno na wote wakatii na wakatembea. Sasa huyo ndiye aliyekuwa mwalimu wa nani? Wa Paulo. Amen. Wakati nyingine ambayo tungesoma lakini muda wangu ni mchache. Wakati fulani walishika Paulo mahali fulani pale Israeli. Paulo katika kujitapa akamwambia wenzake, mimi ni Mwebrania, nimezaliwa hapa Tarso na ni mwanafunzi wa Gamalieli. Eti waliposikia tu Paulo anajitapa anasema kwamba na mimi ni mwanafunzi wa leo tu mwana. Leo tu mtu. Mwanafunzi wa nani? Wa Gamalieli. Hapana, mumwache. Amen. Sababu walijua Gamalieli alikuwa nani. Sasa huyu Gamalieli ambaye tumesikia habari zake ndiye aliyekuwa mwalimu wa mtu ambaye tutasema habari zake, Apostle Paul.
Amen.
Huyu baba huyu ana mambo mengi sana. Amen.
Amen.
Apostle Paul tutaongea habari zake. Haleluya.
Amen.
Tutaona jinsi gani neema ya Mungu ilivyo kuu. Kumbe neema ya Mungu inaweza hata wanaojiita watakatifu na kwenda kuchukua muuaji.
Amen.
Hii inawezekana kabisa. Sio unaona ni mambo ya ajabu. Sababu kama Paulo angesimama hapa wakati angali Saulo, bakikuuliza wewe, huyu ataenda mbinguni, ataenda kuzimu, ungejibia?
Kuzimu.
Ndugu zangu, neema ya Mungu inapita akili zetu.
Amen.
Ndio maana tuache kuangaliliana kwenye madhaifu.
Amen.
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 Sisi tupendane tu. Mengine tuachie Mungu. Amen. Ya kesho tuachie Mungu. Yaani Paulo kama angekuja hapa, sababu Paulo yeye jinsi alivyofunzwa na Gamalieli, alifunzwa hivi: mtu yeyote ambaye anapinga Mungu wa Musa, mtu yeyote ambaye anapinga Sabato, huyo ni shetani. Na wewe ukimuona hakuna kingine, kazi ni kufanya nini? Chinja. Unasikia Paulo? Ndio baba. Ukiona watu ambao wanaleta jina la mtu mwingine tofauti ya Elohim, tofauti ya El Shaddai, Paulo ukimuona hakuna ABCD, chinja. Amen. Na Paulo akawa mwaminifu kwa Gamalieli, akamwambia ndio baba, natii, nikiwaona chinja. Amen. Huyu baba huyu wakati angali Sauli, we aliua watu hapana wawili au watatu. Mmoja akasema kuua ndio dhambi, sio sema kuua. Watu waliua hovyo katika Biblia na leo wako mbinguni. Amen. Je, Paulo hayuko mbinguni? Hivi Paulo yuko kuzimu? Ndugu Branham mwenyewe anasema kama wa Paulo Wasoya matano mwiko. Paulo hakuona. Amen. Neema ya Mungu inapita akili za wanadamu. Ndio maana ndugu Branham akatuambia kitu kimoja ya kwamba amen, amen. Haleluya. Mpende ndugu yako basi. Wewe si hapo. Haleluya. Usiwe kudadisi huyu anakosa hiki, huyu anafanya hiki. Papa. Mama. Hivi na wewe hauna makosa kweli? Mwenyewe ana makosa apandishe mkono juu tumuone. Mtakatifu sana ni nani? Kwa fedha hakuna hata mmoja. Nyewe tu kuna makosa. Kwa dada ndio kuko mtakatifu. Mtakatifu dada. Dada nani mtakatifu? Nous sommes tous des humains. Amen. Nous avons été sauvés par la grâce de Dieu.
Tumepona kwa neema ya Mungu.
Et c'est cette grâce qui peut transformer quelqu'un.
Na hiyo neema ndio inaweza kubadili mtu.
Hapa kwa Timotheo, c'est là où il y a la puissance de la transformation.
Hapa ndipo palipo na nguvu ya kubadili umbo.
Amen, amen.
Amen.
Sasa huyo Paulo Gamalieli akawa anamfundisha, anamwambia hivi: mtoto wangu Gamalieli, Mungu wetu sisi, Mungu wa baba zetu anaitwa nguzo ya moto. Paulo anasema ndiyo mzee wangu. Anauliza, mzee, nguzo ya moto ndio nini? Nguzo ya moto usiku unaona kama vile moto, mchana ni moto pia, lakini kwa kama vile mwangaza hivi. Ukikutana na hiyo, ukiona hiyo, huyo ndio Mungu, ndio Mungu. Lakini Yesu haiko Mungu, haiko Mungu. Nasikia mafundisho ya Gamalieli eh? Anaambia mtoto wake Paulo eh? Yesu ni nani sasa? Hapana. Yesu ni mtoto wa Maria na nini?
Na Yusufu.
Na Yusufu. Kwanza kuzaliwa kwake ule Yesu kuko mashakani. Kuko mashakani. Ule fie Maria tunamjua si mtoto wa nani hapa chini. Tunajua ule Maria. Alikuwa kwa tu mule mkanisa anaingia tukatoa Maria anakuwa mimba. Muuliza Maria, hiyo mimba ni ya nani? Asema ni mimba ya Roho Mtakatifu. Mimba ya Roho Mtakatifu. Vile ni Gamalieli anafundisha nani? Paulo. Gamalieli huenda akamuuliza Paulo, hivi Paulo ushaona Roho Mtakatifu anabebesha mimba? Hapana, Roho Mtakatifu wapi? Somo ndio kisi Yesu alizaliwa vile. Mazingira tata ambayo haieleweki. Kwa hiyo huyu Yesu huyu, kwanza huyu Yesu alisema ya kwamba atabomoa hekalu muda wa siku 3. Je, Mungu anaweza bomoa tena hekalu? Hapana, si unaona kule. Na huyu Yesu huyu ni kachinja, alikuwa anaambia watu aseme bakunywe damu yake na bakule mwili wake. Sema ndio hivyo Kumbe Yesu ni mtu wa ajabu Anaambia watu wakule nyama yake. Tena anawaambilia wazi asema kama mkule hii nyama yangu na kukunywa. Nafikiri hata na wewe kama ungekuwa pale wewe ungekimbia. Ungesema mchungaji anasema nini? Yaani pastor asimame hapa ambie watu, wadada, msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu. Je, ewe pastor. Amen, amen. Haleluya. Sasa hayo ni mafunzo ya Gamalieli kwa nani? Kwa Paulo. Amen, amen.
Amen.
Lakini Gamalieli anaambia Paulo ya kwamba Mungu wetu alikuwa anaonekania baba zetu kama nguzo ya moto. Sisi tunajua hivyo? Si ndio iliongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi? Si ilikuwa nguzo ya moto? Amen, amen. Gamalieli akaendelea na kazi ya kuua, ya kuambia kwamba Paulo auwe Wakristo wote. Yeyote anayetaja jina la Yesu hana mshahara mwingine ni kufanya nini? Watu walichinjwa, wadada walichinjwa na nani? Na Paulo. Wandugu walichinjwa. Biblia inashuhudia ya kwamba wakati Stefano anauawa, Paulo ilikuwa ingali petit garçon hivi, ndio ilienda kushika manguo yakewe. Mahali pengine hapo hapo tu kwenye kitabu hicho ambacho tumesoma cha Matendo ya Mitume 8 mstari wake wa mwisho hivi, mzee fungua kwanza hapo. Biblia inasema ya kwamba Paulo alithibitisha, en français on dit Paul a approuvé la mort. Alithibitisha kufa. Mzee soma kwanza hapo kidogo. Hapo hapo Matendo ya Mitume Sura kwa Kifaransa ni sura 8 mstari wa kwanza, lakini kwa Kiswahili kuko tofauti kidogo, uende kwa sura ya 7 mstari wa mwisho wa sura ya 7.
Sura ya 8. Mstari wa mwisho sura ya 7.
Tunasoma.
Mstari wa mwisho wa yaani sura mstari wa 60 nafikiri.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu,
Huyu ni Etienne akapiga magoti akalia kwa sauti kuu,
Bwana usiwahesabii dhambi hii.
Bwana usiwahesabie dhambi hii.
Akisha kusema haya akalala, na Sauli alikuwa akiona vema.
Akisha kusema hayo akalala. Na Sauli, hapana sauti, Sauli.
Sauli.
Tena wengine hao watu wao.
Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
Alikuwa akiona vema. Kiswahili ile legalega.
Kwa kuuawa.
En français on dit il approuva la mort d'Étienne. Haleluya. Ina maana huyu bwana alikuwa muuaji kweli.
Amen.
Sasa, amen, amen.
Amen.
Anafanya hayo yote mauaji bila kujua ya kwamba yule Mungu anayemtafuta ndio huyu huyu ambaye Mungu anaua. Kwa hiyo yeye Sauli alikuwa anaenda kwa kuhani mkuu. Yaani anapewa mafunzo na nani? Na Gamalieli. Baadaye anatoka kwa Gamalieli anaenda kwa kuhani mkuu. Nipatie barua. Nilisikia wengine wako kule Dameski. Wenyewe wako wanasema sema jina la huyu wao Yesu huyu.
Yes.
Na wanapenda niende niwachinje. Amen. Paulo aisha ya kwamba Mungu ni nguzo ya moto, ni nguzo ya moto.
Mm.
Lakini Yesu haiko Mungu, haiko Mungu.
Mm.
Ila tu Mungu ni nini? Ni nguzo ya moto.
Nguzo.
Mafunzo alipewa na nani? Na Gamalieli. Siku moja tu Paulo akashika watu wengine. Twende Dameski. Twende Dameski tuue wale wengine wenyewe wako wanasema sema jina la Yesu kule.
Mm.
Haleluya.
Amen.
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 Kumbe Mungu anaweza ruhusu watu wake wapate mateso.
Mm.
Na yuko na anaona kabisa.
Anaona kabisa.
Na wala eti hazibi masikio.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Ndio maana ndugu zangu, mateso isitupeleke mbali na Yesu.
Mm.
Ni sehemu ya maisha ya Ukristo.
Ndiyo.
Mateso ni sehemu ya maisha ya Ukristo, huwezi kimbia hayo.
Mm.
Shida ni kwamba sisi tulifundishwa Yesu vibaya.
Mm.
Tulifundishwa ya kwamba ukiokoka mambo yote yatakuwa mazuri.
Mm.
Tulifundishwa ya kwamba ukiokoka utakuwa na maisha mazuri, utakuwa vizuri, kila kitu kitakuwa vizuri, utapata pesa nyingi.
Mm.
Hapana, haiko vile.
Mm.
Haleluya. Ukiokoka kuna yote mawili, kuna mazuri na kuna majaribu pia.
Mm.
Amen.
Amen.
Sauli anaenda Dameski, iko mumisio ya kwenda kuua wote wanaosema jina la Yesu.
Mm.
Anajua Yesu sio Mungu, lakini Mungu ni nguzo ya moto, nguzo ya moto. Iko njiani anaelekea Dameski. Nabii anasema ilikuwa saa 5 za mchana, tutapasoma hapo. Jua lilikuwa linapiga sana.
Mm.
Yeye Paulo ndo alikuwa mbele kwenye farasi na watu wengine wako nyuma. Haleluya.
Mm.
Hey. Mungu akisema akutane na wewe, amen.
Mm. Amen.
Siku yako ikifika huwezi kwepa.
Mm. Mm.
Hata ukuwe kwenye baa, Mungu atakuleta hapa.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndugu zangu, Mungu alitupenda upendo wa kipekee ambao haoni mambo kama jinsi sisi tunavyoona.
Mm. Mm.
Hivi wewe ungekuwa Yesu, ungemtafuta Paulo?
Mm.
Si ungesema huyu Paulo kwanza mimi nimepaswa nimuue.
Mm.
Kumbe yeye Mungu ndani ya Paulo anaona mtumishi wake mkubwa ambaye atafanya kazi nyingi sana.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Paulo yuko kwenye farasi akaona mwangaza, iko katika Biblia. Hivi ninanukuu Biblia.
Mm.
Mwangaza ukampiga Paulo. Amen.
Mm.
Akakumbuka elimu ya Gamalieli kwamba Mungu ni nguzo ya nini?
Mm. Amen.
Na ile nini nipika hapa ni nguzo ya nini? Akakumbuka mafundisho ya mwalimu wake nani? Gamalieli. Mwalimu aliniambia nikiona mwangaza kama hii, hii nguzo ya moto, maana yake ni Mungu, ni Mungu.
Mm.
Amen. Kwa hiyo Paulo akajua hapa niko mbele ya nani?
Amen.
Ya Mungu.
Yeah.
Paulo sasa akauliza, sababu Paulo ni Mungu anamuulizaka.
Mm.
Amen. Inabidi ufunze. Akauliza sasa, wewe ni nani Bwana? Na pia anasema Seigneur au majuscule.
Mm. Mm.
Ina maana alitambua kwamba hii ni nguzo ya moto ni nani? Ni Mungu. Kusikia ule Mungu mwenyewe anamuuliza wewe ni nani Bwana, anajibu jibu ya ajabu.
Mm.
Jibu ya ajabu. Na mimi nasema ile jibu ikabouleverser Paulo.
Vraiment.
Bwana akajibu aseme, ni mimi Yesu unayenitesa.
Yesu udhi.
Ce n'est pas possible.
Amen.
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 Haleluya.
Mm.
Paulo akachanganyikiwa.
Mm.
Sema ce n'est pas possible. Mimi waliniambia nguzo ya moto kweli ndio Mungu. Na waliniambia Yesu aliko nani?
Mm. Mm.
Sasa hii nguzo ya moto naiuliza wewe ni nani?
Mm.
Nguzo ya moto inanijibia sema mimi ni Yesu.
Mm.
Comment expliquer ça?
Mm.
Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na mwenyewe nilifundisha mimi ni Gamalieli.
Mm.
Mzee érudit de la Bible, un homme très intelligent.
Mm. Mm.
Ewe Gamalieli alochanganyikiwa, aliniambia vile.
Mm. Mm. Alichanganyikiwa.
Koma yeye aliniambia Mungu ni nguzo ya moto. Tena akaniambia lakini Yesu haiko Mungu. Wewe unaua wote wenyewe wako wanasema jina la nani? La Yesu. Sasa leo hii nakutana na ile ile nguzo ya nini? Ya moto. Naiuliza nguzo ya moto, wewe ni nani Bwana? Ile ile nguzo ya moto inanijibia mimi ni Yesu.
Mm.
Unayefanya nini?
Mm.
Ala. Ina maana hivi jinsi niko ninatesa tesa watu, niko natesa nguzo ya moto.
Mm.
Amen.
Amen.
Eti Paulo alichanganyikiwa akaanguka chini pum. Amen. Elimu inakutana sasa na uhalisia wa mambo, vitu vinageuka.
Mm.
Hebu tusome kidogo ujumbe. Haleluya.
Amen.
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 Apôtre Paul. Tusome kidogo hapa kwa Paul prisonnier de Christ.
Paulo mfungwa wa Kristo,
Page 11 paragraphe 49.
ukurasa wake wa 11 mstari wa 49.
Haleluya.
Amen.
Naanza katikati kidogo. Et Paul était un grand érudit de son temps.
Na Paulo alikuwa mwenye akili katika wakati wake.
Il avait de grandes ambitions.
Yeye alikuwa na mategemeo makubwa.
Il était un homme qui avait été instruit.
Alikuwa mtu ambaye aliyefunzwa,
Un homme du nom de Gamaliel,
akiwa alifundishwa na mtu Gamalieli,
qui était un grand docteur de son époque.
ambaye Gamalieli alikuwa ndio mwalimu mkuu wa wakati wake.
Un grand docteur.
Mwalimu mkuu.
Wadokteri wanajitapaka wewe.
Mm.
Wadokteur, un docteur.
Mm.
Si hapa tulifundishwaga hapo nomo ya baba alikuwa penta docteur.
Mm.
Yaani kuna doktora tano.
Mm.
Alikuwa anachukua zaidi ya dakika 10 iko anajitapa.
Mm.
Anasema mon doctorat en théologie, j'ai terminé en France. Et puis j'ai quitté la France, je suis allé aux États-Unis. J'ai fait des aux États-Unis, je suis allé en Allemagne. En Allemagne, là, j'ai été avec plusieurs personnes. J'ai quitté l'Allemagne, je suis allé en Angleterre. En Angleterre, j'ai fait des arts. J'ai quitté l'Angleterre, je suis allé en Russie. En Russie. Waliosoma dada wanajua kujitapa wewe.
Mm.
Na anajitapa omosira ile unga ungwana.
Mm.
Mungu misao ya Russie, misao ya Allemagne.
Nasikiliza tu habari za Rusia.
Mnabaki ya Angleterre.
Mm.
Nakumbuka ule mchungaji, wakati mchungaji hapa anakaribisha ndugu, mtoto wa ndugu wa Rozo nani tena? Tuko na mchungaji kutoka Canada. Wale mchungaji yule hapo. Lakini hawakuwa kwa ni mwataka Canada kwa quartier ya wiko.
Najuaga.
Mimi nikasema ai, yaani mpaka leo bado kuna watu wanawaza Canada ni mbinguni.
Mm. Mm.
Amen, amen.
Amen.
Sasa hebu wazia kama huyo angekuwa mbele ya huyo daktari. Ndio anaita huyu un grand docteur.
Mwalimu mkuu.
Anamuita Gamalieli, eh? Un grand docteur.
Mm. Mwalimu mkuu.
Nilikuwa nasoma kamusi leo, nitafute neno ya maana docteur.
Mm.
Un docteur veut dire celui qui connaît.
Data, yani yeye mwenye anajua sana, mwalimu anayejua.
Celui qui connaît. Na oh, tu ne peux pas corriger un docteur.
Hauwezi ukamkosoe mwalimu mkuu.
Kwanza, corriger un docteur devant un docteur, c'est un péché.
Kusaisha mwalimu mkuu mbele ya mwalimu mkuu data mwingine ni dhambi.
Yani mwalimu anaona kama vile umekosa adabu.
Mm.
Daktari anaona umekosa adabu.
Mm.
Parce que lui il croit il connaît tout.
Yeye anaamini kwamba yeye anayajua yote.
Na hata kuhubiri yake yeye daktari iko tofauti na sisi banyagaliega.
Mm.
Sababu ataweka na materme mule ndani kuielewa mpaka wewe usome dictionnaire kunyumba. Un docteur prêche. Sasa huyu Gamalieli hakuwa daktari tu. Ndugu Branham anamuita Gamalieli qui était un grand docteur.
Yaani alikuwa daktari mkuu.
Si mnaamini Branham ni mtumishi wa Mungu eh? Si mnaamini alikuwa anaongea ya kuvuviwa Roho Mtakatifu eh? Si mnaamini huyo amesema hapa ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hawezi danganya. Un grand docteur.
Mwalimu mkuu.
Yaani kwenye Gamalieli anatembea, watu na roho miwili. Gamalieli hapo itana no meshi. Gamalieli acho.
Alipita hapa anakuja.
Shalom. Gamalieli hapo atabibwa.
Gamalieli anatembea.
Shalom. Bato wamekwe, yaani ule Gamalieli. Un grand docteur. Asema brother. Haleluya.
Amen.
Na wewe akikufundisha lazima utaamini. Sababu mtoto wote wa shule la msingi akifundishwa na mwalimu wake kwamba 1 plus 1 égale impossible. Hata wewe baba yake kunyumba umwambie 1 plus 1 il y a la possibilité de trouver une réponse, atakwambia papo muchimba. Mwalimu atomo masomo 1 plus 1 c'est impossible. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Paulo naye alikuwa kama mtoto mwanafunzi wa Gamalieli. Kwa hiyo kile alichofundishwa na Gamalieli alikikubali na akakiamini 100% kwamba Mungu ni nguzo ya roho ya na Yesu haiko Mungu. Na wote ambao wanamwamini Yesu wende uachiki. Confusion totale. Alléluia.
Amen.
Qui était un grand docteur de son époque?
Ambaye alikuwa mwalimu mkuu wakati wake.
L'une des grandes écoles
Yeye alikuwa mwalimu wa shule zile zilizokuu,
où il pouvait aller, comme on parlait aujourd'hui de Wheaton ou de Bob Jones.
Kama vile tunavyoweza kushuhudia shule kuu za wakati huu.
Leo nilikuwa naangalia shule kuu zaidi leo ni Oxford University
Ni University ya Oxford.
Na iko Marekani. Hivi ukisema tu kwamba nilisomea Oxford, watu wote wanaogopa Paulo.
Watu wote wanakuogopa.
Ndugu, ulisomea wapi? Nilisomea Oxford University in USA. Bo. Tale metoki.
Si ndugu yetu, si rafiki yetu.
Au saka Oxford. Sasa wakati ule shule kuu ilikuwa hii shule yenye Gamalieli alikuwa le grand docteur.
Unajua?
Amen.
Amen.
Na Biblia ndio anasema hivi. Est une grande école de fondamentalistes.
Ilikuwa ndio shule kuu kabisa ya watu wa sheria.
Il avait été formé comme un ministre de la parole.
Aliweza kufunzwa kama vile waziri wa neno.
Unaona huyo ni Paulo huyo eh? Il était bien formé.
Alikuwa amefundishwa.
Il était brillant.
Alikuwa mtu mwenye kuwakawaka.
Et un garçon intelligent.
Na alikuwa tena kijana mwenye akili sana.
Et a une grande ambition de devenir un jour un sacrificateur.
Na alikuwa na shauku ya siku moja aweze kuwa kuhani mkuu
Ou un grand sacrificateur.
au awe kuhani mkuu.
Il avait une ambition.
Alikuwa na hiyo shauku.
Alors de voir que toutes ces grandes ambitions, lorsqu'il avait été instruit et pour lesquelles il avait sacrifié toute sa vie,
Na shauku hizi zote ambazo alizokuwa nao zo wakati alipofundishwa na maisha yake yote akaitolea huku.
nashuka kwa paragraphe 53. Pendant qu'il était en route,
Wakati alipokuwa njiani,
huyu sasa ni Paulo eh? Iko wapi njia? Njia. Anaelekea wapi Dameski? Kwenda kuua wanaotaja jina la Yesu. Sikiliza sasa kisi ndugu Branham anarelate effet. Haleluya.
Amen.
Pendant qu'il était en route, vers 11 heures,
Alipokuwa njiani kwenye saa 5 za mchana,
hizo saa ukisoma Biblia utaziona. Hii sasa ni ufunuo huu. Usiseme 11 heures yande waone, yande kwa brochure. Amen.
Amen.
Vers 11 heures, peut-être pendant les jours,
Saa 5 za mchana, huenda mchana kati, hapo
là, il a été jeté à terre.
aliweza kuangushwa chini.
Aliangushwa wapi?
Chini.
Chini. Il a entendu une voix lui dire,
Akasikia sauti ikimwambia,
une voix lui dire, Saul, pourquoi me persécutes-tu?
sauti ikimwambia, Saul, kwa nini unanitesa?
Kwa nini unanitesa Saul? Il a levé les yeux, ayant levé les yeux, lui qui était un juif,
Akainua macho, Alipoinua macho, yeye ambaye alikuwa ni Myahudi,
il savait que cette colonne de feu,
akijua kwamba hiyo nguzo ya moto
c'était l'Éternel qui avait conduit les enfants d'Israël.
alikuwa ni Bwana aliongoza taifa la Israeli,
Parce qu'il savait que c'est ça, c'est ce qu'elle était.
akijua kwamba ni hiyo na hiyo ndio ilichokuwa.
Alisikia alipigwa chini, baba. Amen. Baadaye akasikia sauti inamwambia, Sauli, mbona unanitesa? Sauli akainua macho, akaona nguzo ya nini?
Ya moto.
Akasema, hii nguzo ya moto hii ndio Mungu mwenye aliongoza baba zetu kutoka katika nchi ya utumwa na kuingiza katika nchi ya ahadi. Ina maana hapa nakutana na Mungu, nakutana na Yehova, nakutana na Elohim, nakutana na Yahweh, nakutana na Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Amen.
Amen.
Sauli akakumbuka elimu aliyopewa na mzee le grand docteur Gamaliel, akisema nasangana namo leo. Haleluya.
Amen.
En levant les yeux, lui qui était un juif,
Yeye akainua macho ambaye alikuwa ni Myahudi,
il savait que cette colonne de feu, c'était l'Éternel qui avait conduit les enfants d'Israël.
akijua kwamba hiyo nguzo ya moto alikuwa ni Bwana aliyeongoza taifa la Israeli.
Et rappelez-vous, hein, cet Hébreu n'aurait jamais appelé quoi que ce soit Seigneur.
Sasa kumbukeni, huyu Mwebrania angeweza kuita kitu chochote Bwana.
Hangeweza kuita kila kitu Bwana, sababu ni Mwebrania ambaye alifundishwa. Kama ni tabecho mtu atende wapo amina, mtu achimbe amina, mtu aite amina, obe amina kwa watu amina, mtu akula kwa amina. Waebrania wanafundishwa kwa Mungu, hawakuwa mafanatiki. Ah, on les enseigne Dieu. Mungu anakuwaka comme ça, Dieu comme ça, Dieu comme ça, Dieu comme ça. Na wanaelewa ile, wanashika kwa makini. Sababu kuko tofauti kuwa ya kuwa mshabiki wa Yesu na kuwa mwanafunzi wa Yesu. Unaweza ukawa mshabiki tu na hauko mwanafunzi. Sasa nabii anasema ya kwamba huyu Mwebrania huyu asingeita kila kitu Bwana. Hapana, sababu alikuwa anafundishwa. Haleluya.
Amen.
Chenye kinaitwaga Bwana ni Mungu mwenyewe tu. Vile kama yeye anamwambia Mungu wa Paulo ndio ni Mungu wa mzee. Na watoto wananyenyekea. Hapana bana wa Mungu tabamu Mungu wa mzee. Sasa kama usofundishiwa na wewe,
Watoto wa siku hizi wasikilize wazee, utafundishwa na nani?
utafundishiwa sasa na nani? Obeko Mungu wa Gamaliel. Osweke na ungebe.
Hawasikilizi Gamalieli wako, utafundishwa sasa na nani?
Haleluya. Basi niendelee. Seigneur Elohim, au moins qu'il ait été convaincu que c'était bien cela.
Bwana Elohim, ili athibitishe kwamba ni yeye ndiyo maana,
Parce qu'il était un érudit bien formé.
kwa sababu yeye alikuwa ni mwenye akili ambaye amefundishwa vizuri.
Et quand il a levé les yeux, et qu'il a vu cette lumière, une colonne de feu qui avait conduit son peuple dans le désert,
Alipoinua macho, alipoona mwangaza huu, hiyo nguzo ya moto ambayo iliongoza taifa lake katika jangwa, alisema, Bwana Elohim, Bwana,
il a dit, Seigneur, Elohim, Seigneur, avec majuscule,
wakiandika hapa na herufi kubwa, Bwana, wewe ni nani?
Seigneur, qui es-tu? Et quelle surprise cela a dû être pour ce théologien.
Ilikuwa ni mshituko wa aina gani ambao iliweza kufikia mwanatheolojia huyu?
Ndugu Branham anasema ulikuwa ni mshituko wa aina gani? De pouvoir entendre
Kwa kusikia
cette voix qui dit, je suis Jésus.
hiyo sauti ikisema, mimi ni Yesu.
Amen.
Amen.
Ndio anasema quelle surprise.
Ilikuwa mshituko wa aina gani?
Je suis Jésus.
Mimi ni Yesu.
Ba, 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 ba. Wewe ni nani? Yesu. Yesu mwenyewe. Mzee wangu Gamalieli aliniambia ya kwamba mama yako alibeba mimba yako katika mazingira tata. Waswahili wanasema mazingira tata, mazingira ambayo haieleweki. Mama yako wao wamebeba ujauzito wako katika hali ambayo haielezeki. Alafu analeta maelezo kwamba Ni Roho Mtakatifu.
Mm.
Wewe unawacha hivyo? Yaani wadada wako pale tu, dada mmoja mseja mseja hapa, alafu tumuone boom. Wazee wanamuita dada. Nini mbona tumbo inavimba? Wazee, nataka kuambia ya kwamba hii kitu mnaona hapa ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hapana. Nakwambia Bobo.
Mm.
Omuchiba dada. Roho Mtakatifu wenyewe.
Mm. Roho unasema uongo dada.
Tuambie ulitembea na nani?
Mm.
Si ndio maana Yusufu alitaka mkataa.
Mm.
Ilikuwa ni mara ya kwanza jambo kama hilo kutukia.
Amen.
Hata wewe ungekubali? Au ungekubali? Utakubali kubali haya? Aviaonekana vya kuwaka. Ndio tunaviona leo tu hivi boom kwako wewe Maria na mchiba. Tuambie ulitembea na nani? Sasa Paulo akaanza kumbuka hayo yote. Anasema alafu hii nguzo ya moto inasema je suis Jésus.
Mimi ni Yesu.
Jésus mwenyewe alikuwa anambia watu wakunywe damu yake na kula mwili wake.
Mm.
Jésus mwenyewe hakuheshimia Sabato.
Mm.
Wanafunzi wake wanakula masuke siku ya Sabato.
Mm.
Na Biblia inasema heshimu siku yangu ya Sabato. Alafu yeye Yesu anasema hivi, mimi ndio Bwana wa Sabato. Eh? Na tena hii sauti ya nguzo ya moto inaniambia Jésus, Jésus. Yaani c'était une confusion totale.
Kuchanganyikiwa kwake.
Mchanganyikio wa ajabu mpaka Paulo akasema je ne comprends pas ça.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Mambo ya Mungu ndio hivyo.
Mm.
Itafika tu hautaelewa.
Amen.
Yaani unachanganyikiwa, unasema oh, bino data ina akili.
Mm.
Na ikianza kukuzidi akili, ule sasa ndo anakuwa Mungu.
Mm. Mm.
Kama bado ungali unaelewa elewa, maana yake bado. Amen, amen. Kila kikija unaelewa, maana yake bado. Sikiliza hapa. Hey, niko naangalia sana, niko naangalia sana. Na Biblia tena nasema hapa. Celui-là même à qui il était opposé.
Yule yule ambaye alikuwa akipingana naye.
Quel retournement!
Sasa ilikuwa jambo gani la kuzungusha akili?
Sababu huyu Paulo yeye alikuwa anapinga watu kuabudu kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu.
Alikuwa anapinga watu kuhubiri nani? Yesu.
Mm.
Alafu anakutana na nguzo ya moto tena anasema mimi ndiye Yesu.
Yesu.
Nabii anasema alichanganyikiwa.
Mm.
Oh!
Salale.
Cela a dû être quelque chose de formidable pour cet homme.
Ilikuwa ni jambo la ajabu kwa mtu huyu,
De découvrir qu'un coup qu'il était en train de persécuter,
akikwenda kutambua hapo hapo kwamba alikuwa akitesa
ou que ses ambitions lui avaient amené.
mahali pote ambapo aliweza kusukumwa.
Ses ambitions lui avaient amené loin de la chose principale qu'il voulait faire.
Shauku zake zilimpeleka mbali sana na kitu ambacho angetamani kufanya.
Quel choc cela a dû être pour cet apôtre.
Ilikuwa mlipuko gani ambayo iliweza kuwa kwa mtume huyu
Lorsque cette voix lui a dit, je suis Jésus.
wakati nuru hii ilimwambia kwamba mimi ni Yesu,
Celui-là même qu'il était en train de persécuter.
yule ambaye yeye alikuwa akimtesa.
Pourquoi me persécutes-tu?
Kwa nini unanitesa?
Na Biblia anasema hivi, un autre petit passage que nous pourrions insérer ici.
Tungeweza kuweka shairi lingine la maandiko hapa.
Vous voyez, quand les gens se moquent de l'église, hein,
Naona watu wakiweza kushambulia kanisa,
en réalité, ils se moquent de Dieu.
hapo hapo wanashambulia Mungu.
Ah, kushangilia.
Kushambulia.
Okay, kuchekelea. Wiki wengine ibino nshibete Swahili wewe. Un autre petit passage que nous pourrions insérer ici.
Andiko lingine ambalo tungeweza kuweka hapa, mnaona
Vous voyez, quand les gens se moquent de l'église,
watu wanapochambua kanisa, kwa kweli
en réalité, ils ne se moquent pas de l'église, ils se moquent de Jésus.
hawaichambue kanisa, wanachekelea Yesu.
Pourquoi me persécutes-tu?
Kwa nini unanitesa?
Comment alors Paul pouvait-il,
Kwa sasa, kwa nini Paulo angeweza
avec tout son intellectualisme, croire que ce groupe qu'il était en train de persécuter,
katika uwezo wake wote wa kujua kuamini kwamba lile kundi alipokuwa litesa
c'était le Dieu lui-même qu'il prétendait servir?
alikuwa ni Mungu mwenyewe ambaye yeye aligamba kwamba anamtumikia.
Amen.
Amen.
Paulo akashindwa kuamini hilo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu ambaye mimi najua natumikia tena ndio ambaye niko ninaua. Hapana. Na pia akasema hili jambo likamsumbua Paulo. Mungu akaja akamwambia, ni mimi Mungu, simama, nenda kwa mtumishi wangu Anania. Amen, amen.
Amen.
Akaenda kwa Anania, Mungu akamtembelea Anania naye. Anania akaja akamwombea Paulo. Magamba ya samaki ikatoka macho ya Paulo. Mnajua vizuri historia. Haleluya. Na Biblia inasema ile magamba ya samaki yenye ilitoka macho ya Paulo ndio ile theology. Ndio ile mafunzo ya Gamalieli. Amen, amen.
Amen.
Mafunzo yote ya Gamalieli ikaanguka chini. Yote par terre. Paulo akageuka, Saulu akageuka mtu mpya. Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotengeneza mwanadamu. Anakutoa katika matope na anakufanya kuwa mtumishi wake. Haleluya.
Amen.
Baada ya Anania kumwombea, Paulo akasema sijaelewa. Nitaenda Uarabuni nifanye miaka 3.5. Na mimi nasema kazi aliyoenda fanya Paulo Uarabuni, alienda na ile Torati aliyofundishiwa na Gamalieli. Akaanza sasa kukompare experience aliyoiona pamoja na maandiko. Haleluya.
Amen.
Ajue ya kwamba kweli huyu alikuwa Mungu au hakuwa Mungu. Akasoma manabii wote, akasoma chuo chote, alafu akaona experience aliyopata. Haleluya.
Amen.
Mwenyewe akasema kweli nimekutana na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana abariki haya machache kwa jina la Yesu Kristo.